Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV pamoja na Albadru TV, leo tumemkaribisha kiongozi wetu wa Al-Huda Shekhe Hamza Mahane. Karibu sana shekhe wetu.
Naam, asante sana na nimekaribia, na Mungu abariki katika mengi utakayoweza kuyasema.
Amina. Leo tuko katika kipindi chetu hichi ambacho tumemwalika shekhe wetu, kiongozi wetu ambaye ana shughuli kubwa leo mtandaoni, mvua inanyesha, safari ya miaka 5. Shekhe wetu, safari ya miaka 5 ni kitu gani? Maana watu wengi sana wanauliza safari ya miaka 5, Al-Huda safari ya miaka 5 iko vipi?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Al-Huda tunaelekea kuikamilisha tarehe 12 mwezi wa 7 2026, ambao ni safari yetu ya miaka 5 ya utendaji wa kazi za dawa katika nchi yetu ya Burundi. Kwa kupitia miaka hii mitano tulifanya mengi, tulikosea hapa na pale, lakini sana sisi tumejibezi katika sehemu ambayo tunatamani kwenye ukumbi ule kuna matukio ambayo Waislamu waweze kuyaona, nini tulifanya katika miaka 5, na baada ya miaka 5 tukiondoka pale Al-Huda inaenda kutangaza kitu gani. Kwa tunatamani Waislamu ambao watakaokuwa pale, yale ambayo tunaenda kuyatangaza, at least kila mtu aseme yes, tuliwapata vijana wakombozi ambao wanaweza wakasaidia kwa namna moja wala nyingine katika kazi yetu ya dawa katika nchi yetu ya Burundi.
Ndio. Naam, tunashukuru sana. Bado ungali na nafasi tena ya kutubainishia baadhi ya mambo ambayo inaendeka. Ni maudhui gani ambayo umetutilia katika hiyo safari ya miaka 5? Sababu itakuwa ni sherehe kubwa, kuna mwaliko wa mashehe. Ni vitengo gani ambavyo umetutilia ili mradi tupate furaha hiyo siku?
Kwanza watu waelewe kwamba Al-Huda si taasisi ya watu fulani. Al-Huda sisi tuliijenga kwa misingi kwamba ni ya Waislamu wote, ndio maana nimebeba jina kwamba Al-Huda mwongozo kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwanajamii ambaye ni Muislamu anahusika kwenye kundi letu sisi la Al-Huda. Ni hawa hawa wanajamii ndio waliotufikisha leo hapa kwenye miaka hii mitano, ambao tulikuwa tukitangaza video clip zetu, walitusapoti, walituongoza, tulisimama nao katika hilo. Lakini mashekhe zetu watakuwepo pale. Nini mashekhe wanakuja kufanya kwenye siku hiyo? Mimi niwaombe sana Waislamu ambao wenye kututazama katika kongamano au katika midhakara au katika matukio ya Kiislamu ambayo ushawahi kushiriki, lakini mimi ningemuomba Muislamu ambaye katika hili la tarehe 12 aje kushiriki, kwa sababu tuna mambo ambayo tunataka kuyaonesha ambayo hayajawahi kuoneshwa katika ardhi yetu hii ya Burundi. Kuna mambo ambayo tunataka kuthibitishia umma hayajawahi kuthibitishiwa umma katika ardhi hii ya Burundi. Tuna yale ambayo tunataka tuyaseme sisi pamoja na mashekhe ambayo hatujawahi pia kuyaonesha katika nchi yetu hii ya Burundi. Kwa niweke chachu kwamba hawa mashekhe ambao unawasikia watakuwepo siku hiyo wanakuja kuliunga nguvu zoezi la Waislamu katika nchi yetu ya Burundi. Ukumbuke mwanzo nilikwambia kwamba Al-Huda si taasisi tu ya watu fulani, ni taasisi ambayo ni mwongozo kwa jamii. Kwa hiyo hao wanajamii ndio wanaitwa sasa waje kukagua, waje kusikiliza furaha, waje kuona lile ambalo tulizolifanya. Mimi nidokeze kitu kimoja ambacho kama ingelikuwa si wanajamii, mimi katika miaka hii mitano kuna mambo matatu ambayo nilikubali kuyaacha kwa ajili ya jamii yangu ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Moja, mimi niliwahi kupata kazi ya kwenda kufanya RTNB, ambayo ni ndoto ya kila mtu kusikia kwamba utaitwa pale kwenye RTNB wewe uwe mtangazaji. Mimi nimepewa mpaka kipindi pale.
Ndio.
Lakini kwa sababu nilikuwa na malengo, kuna nafasi nilitaka nifike, ndo hapa leo ambao tunaenda kutangaza miaka 5. TV ya kwanza online ambayo imetangazwa ya Kiislamu ilikuwa ni Al-Huda TV Burundi. Kwa hiyo tumejitahidi sana kutengenezea watu njia.
Ndio.
Ukiangalia hili nimeliacha mimi, nikasema nikienda kutumika katika radio au TV ya taifa, ndoto yangu mimi si kutumika tu Hamza onekane. Ndoto yangu mimi kwamba nitakapoondoka hapa duniani nimeiacha athari gani kwa vijana wenzangu. Na leo faida unaiona tayari tuna TV nyingi sana ambao leo inakuwa ni wepesi, utasikia hii TV inafunguliwa leo, ziko zaidi ya 10, lakini miaka 5 nyuma 2021, 2000 huko Kulikuwa hakuna hizo ma TV.
Kabisa.
Kwa hiyo tumepush, tumechangia mchango mkubwa katika jamii yetu ya Kiislamu ya Burundi, na kuna yale mengine ambayo tunaenda kuchangia zaidi ya haya. Sisi miaka 5 ni miaka ambayo tuseme kwamba tulikuwa tunajiandaa, ndio tunaenda kutumika sasa.
Kabisa. Mashallah. Naam, shekhe wetu, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, shekhe wetu bado anaenda kutufungia ujumbe fulani, yani tusijaribu kusoma tena ujumbe kwenye bahasha. Naam, kuna mambo mazuri sana tunajua umetarajia kuyafanya hiyo siku. Kwa nini ibatizwe safari ya miaka 5 na usitafute jina lingine ambalo utakuja kutoa huyu ujumbe wa safari ya miaka 5?
Safari ya miaka 5 pengine ikawa ndio safari ya mwisho ya maisha yetu, kwa sababu kupata kwanza uhai miaka 5 shekhe ni kadara Allah.
Ndio.
Kupitia miaka 5 sisi wana Alhuda kuna ambao tumewazika, mimi na mama zangu ambao niliwazika kwenye safari ya miaka 5.
Amen.
Kwa hiyo nimeibeba jina la safari ya miaka 5 ni uhalisia wa maisha ambayo sisi tulikuwa nao. Kwenye safari ya miaka 5 tuliumia sana, licha tu ya kuonesha mafanikio, lakini shekhe, si tuliumia sana. Kupitia miaka 5 si tulitangazwa mpaka kwenye mitandao kwamba huyu hafai, haeleweki. Tulipigwa vita katika engo lililokuwa likubwa sana. Sasa kwenye hii safari ya miaka 5 si tulifanya ajali shekhe, tulianguka na gari tukapondekana huku, bila nusra ya Mungu tusingekuwa tuko hapa. Kwenye safari ya miaka 5 sisi tuliumia kwenye nafasi kubwa. Ukiangalia tuko na Internat Islamique Al-Huda, ni vijana wadogo, ndio maana siku zote sisi tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Mpeni kabisa.
Ukiangalia umri wenye mimi niko nao, kuwa na internat ambayo inawalea watu ambao wanasoma waingia dini, tunafanya dawa. Na leo ukienda kutazama, jana mimi nilipeleka vitanda ambavyo watalalia wale watoto. Kwenye hii safari ya miaka 5 tuna mengi ambayo tumeyabeba kupitia hii historia ya miaka 5. Tulikuwa tuna uwezo wa kuita miaka 10, tulikuwa tuna uwezo wa kuita kongamano la Al-Huda, lakini miaka 5 inagawanyika katika vipengele ambavyo ni witri. Ukiangalia hikma yake kwanza ni witri ambayo isigawanyika. Pengine Mungu ana sababu yake sisi kutufikisha hapa kwenye miaka 5, na Mungu atujalie mengi zaidi ya haya.
Naam, tunashukuru kiongozi wetu. Na ni vipi ambavyo unajipanga kuhusikana na mapokezi ya watu pale kwenye ukumbi? Address imetolewa, kuna watu wengine hiyo sale ya lape hawaijui, na tutapokelewa vipi pale katika hiyo siku?
Miaka 5 ya Al-Huda maandalizi yake mazuri.
Ndio.
Mazuri maana yake kwanza ni Cibitoke, barabara ya pili pale, maarufu sana kulapeao kwa Mwalimu Juma, ambao ni zero ile ile kama unajongelea dorsali. Kwa mtu akifika dorsali ya Mtakura kuna stasio pale ambapo ni sheli katika lugha inayozoeleka. Kwa kwenye upande wa maandalizi ziko sehemu maalum ambazo tuliweka ambao watu wataikaa kutokana na umri wao.
Ndio.
Kwa kuna sehemu ambayo ni ya wazee watakuweko pale alhamdulillah, lakini tuna watoto mayatima ambao tutakuwa tuko nao, kwa sababu sisi kwenye miaka 5 tuna watoto mayatima ambao tunawasaidia, na sisi hatujawahi kutangaza rasmi kwamba tuna kituo cha watoto mayatima.
Ndio.
Sisi tunasaidia watoto mayatima ambao hatutangazi, kwa sababu kuna wengi ambao wanajua kila tunachokitangaza labda pengine ni riaa, na itakuwa ndo mara ya kwanza kuwaona watoto mayatima ambao sisi tunawasaidia, na si kuwasaidia kama tu pipi iftari Ramadhani, nguo zao za Eid alhamdulillah, masomo yao, tena wanasoma masomo ya VIP. Mimi nikiangalia wanafunzi zangu ambao wapo kwenye watoto mayatima wanasomea hapo quartier DC Sheikh, ambao kwa mwaka nalipa zaidi ya 400,000 na franka 50,000, licha ya makae, licha ya yani hizo kwanza ni minervale tu, haujatia sijui kuru, haujatia nini. Kwa unakutana hapa zaidi ya 500,000 sisi tunazitoa, na wako watoto wengi sana, na hatujawahi sisi kutangaza katika hilo. Wako watu wenye busara ambao unambebesha hilo jambo na analibeba katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kuna sehemu ya watu wazima, kuna sehemu ya mashehe kama ulivyoona, lakini pia kuna sehemu ambayo ya walemavu na wao pia watakuwepo. Kuna sehemu yao maalum ambayo kwa kila atakayekuja na makusudio, sisi tunakusudia kupokea watu 700 na viti vyetu 700 hivyo vipo, na mimi nategemea kwamba kwa Waislamu wa ukubwa wa hili jambo watu 700 wapo. Ukiangalia Al-Huda tu yenyewe ina 150. Hayo ni Al-Huda tu yenyewe ambao wao wenyewe watakuwepo ni 150.
Allah.
Ukichukulia na wale watoto zetu wa madrasa ambao wanasoma pale kwenye madrasa yetu tuna watoto 100, kwa tayari 250 hiyo.
Allah.
Bahati nzuri tuna Waislamu ambao watatokea Gihanga pale pale kwenye internat yetu. Wao pia watatokea Gihanga, wanasema wallahi Hamza, kwa kazi na uzuri uliotufanyia Hatuna kikubwa sisi cha kuweza kutoa shukrani. Ukiangalia wao walisaga unga, Sheikh, watatuletea zaidi ya kilo 200 za unga kama wito wa shukrani kwa lile ambalo lenye tumelifa. Kama mtu wa Gihanga atakubali kutoka Gihanga, wewe wa Buyenzi utakosaje? Kama mtu wa Gihanga atakubali kutoka Gihanga, angalia uzito wa kutoka Gihanga huku amejibebesha unga, labda sombe, labda nini, na mzigo wa shukrani.
Mzigo.
Sasa wewe ambaye uko hapo Cibitoke, na hili tunaomba wote ambao tuliwahi kuwasaidia kwa namna moja wala nyingine, kutangaza labda tangazo lao, kupita katika mahospitali yao, wale wote ambao walikuwa wakituombea dua, alhamdulillah, mzamahana anajitahidi, basi ile kujitahidi na wewe njoo basi utuoneshe utu, kwa sababu sisi tukiona kwamba nyuma yetu tuna kina mama ambao walikuwa wakiona harakati zetu, walikuwa wanatuombea dua, basi hiyo siku ni siku moja tu ambayo usikae nyumbani, jilete mdogo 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 mdogo, tufurahi sote kwa pamoja na tuiombe dua kwa pamoja hivi.
Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, kama gisi mlivyosikiliza shekhe wetu kiongozi wetu wa Al Huda TV, Al Huda Islamic Foundation, Al Huda mwongozo na mwongozo kwa jamii. Mimi naipenda kwanza Al Huda. Huyu ni ndugu yangu sana, nampenda sana na nitazidi kuipenda sana Al Huda jamani. Na sisi sote tuendelee kuipenda Al Huda. Huu ulikuwa ni uzinduzi rasmi na ukumbusho pia kwa wale ambao walikuwa wakiuliza Al Huda iko wapi, Al Huda itafanya miaka 5 wapi? Al Huda sio miaka 5, Al Huda ina zaidi ya miaka 5. Lakini ili ni tukio ambalo litakaloonyesha safari ya miaka 5 ambayo waliopitia mateso, shida, furaha, dhiki, shari, balaha, matatizo, kusengenywa na nini. Na mkiongozi wetu, kwa mara ya pili tena tunakukaribisha, usituache. Tutakuomba baada ya hiyo tukio, tutakuomba tukae na wewe kama gisi tumeikaa hivi, utupe historia nzima kuhusikana na Al Huda. Al Huda ilianza vipi na wewe umekuwa kuwaje kiongozi? Nasikia wewe ni kiongozi ambaye hutaki kubanduka kwenye madaraka. Sasa itakuwaje kama wewe mtu hutaki kubanduka? Wanasema labda kifo ndio kitamtoa. Sasa usije ukajiombea kifo mapema kabla muda hujafikia. Na tunakupa tena nafasi na fursa ya kualika watu ambao unawataka wewe na kuwatangazia watu rasmi tukio litaanza saa ngapi, litamalizika saa ngapi.
Tukio letu sisi litaanza mapema ambapo ni saa 1. Uwanja utakuwa, sisi tutakuwa tumelala pale, tumeshamaliza kila kitu, na tuko na watu ambao watalala pale pale kwenye ukumbi kwa ajili ya kuamkia asubuhi kuweza kupokea watu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ni kuwaondoa hofu kwamba watu watakaokuwa wamekuja mapema, na tulitengeneza mazingira mazuri kiasi kwamba kuna maji, lakini kadhalika tulitengeneza mazingira mazuri ambao kutakuwa madaktari ambao inaweza ikatokea mtu pale amezidiwa, inaweza ikatokea mtu pale hali ya afya ikawa imekataa.
Ndio. Ndio. Amin.
Kwa Al Huda tayari sisi tuna madaktari wetu, na si madaktari wa kukodi, ni madaktari wa Al Huda, na watakuwa kuna kitengo chao maalumu cha kuweza kuhakikisha kwanza tunapima joto, na ukiangalia katika kipindi hichi ambacho tuko hemo kwa ajili ya kujilinda na maradhi. Kwa hiyo tutapima joto, kila atakayeweza kuingia atakuwa amepimwa joto lake, kila atakayeweza kuingia tutakuwa tumehakikisha check up pia ya afya yake iliyokuwa nzuri sana.
Ndio.
Hii ni kukuonesha kwamba mazingira yote ni mazuri. Zoezi letu sisi ni waombe tu, neno langu nitarudia kulisema kwamba mimi miaka 5 mimi naweza nikasema kwa upande wa vijana mimi hawanidai.
Kabisa.
Hawanidai kwa sababu hata watu wakisema kwamba Hamza atamani kutoka kwenye madaraka, mimi na imani Mungu ndo ameniweka kwenye hii nafasi.
Ndio. Ndio.
Mimi maisha yangu toka ningaliki mdogo, mimi nilishawahi kusema na nitakuja tena kusema kwenye kipindi hapa. Mimi nitoka katika familia ya Kristo ambao mimi nilikuwa ni Mkatolika rasmi. Mimi na mpaka babangu mimi anafariki, alifariki akiwa ni Mkatolika.
Allah.
Si historia ya kubuni, na mpaka kaburi la babangu likiweko msalaba pale Gatumba pale.
Allah.
Kwa hiyo ni kukuonesha toka nilivyokuwa mimi hata huko kwenye kanisa hapo la Wakatolika. Linapatikana ni Kinama pale, barabara ya 20 pale. Ukienda moja kwa moja si vitu ya kona kona. Yaani ukiniambia mimi nikuingize kwenye ile kanisa, naweza nikakutoa kona moja baada ya nyingine, kwa sababu mimi niliishi mle, nilisoma mle, wanililipia wale wakina Madami Angela.
Ya nyingine kabisa.
Tulitoka pale tulienda kuanzisha kanisa lingine ambalo linapatikana Gitega, barabara ya pili pale ndio kuna hilo kanisa. Ile kanisa liko pale. Mimi nilikuwa kiongozi, ningali kadogo kadogo hivyo. Ndio tunaanza kuongoza baadhi ya watu nyimbo za kanisani nyingi sana mimi nazijua na nimeziimba pia.
Allah.
So ukiangalia huku kote, labda pengine ni Mungu ndo amenitengeneza kuwa nafasi ya kuwa kiongozi.
Amin.
Lakini kama kunatokea mwingine anasema Hamza, mimi naweza nikafanya zaidi yako, Al-Huda baada ya miaka 5 sisi tunaweza tukampa peni akakimbia na safari. Lakini mimi nikisema vijana wanidai, hawanidai hasa ukiangalia kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unajituma sana. Alhamdulillah, ulitenga muda wako kuniita, kunihoji.
Amin.
Wanaweza kuwa kwa vijana wengi lakini wasipendi, lakini mimi nasema wanidai kwa sababu leo mimi hata nikiondoka nikafariki tayari nimeiacha alama ambayo watu wanaweza wakaikumbuka. Kuna watu ambao wameshaacha alama ya miziki, kuna watu ambao wameacha alama za show mbalimbali, lakini mimi nimeacha alama ya jambo lizuri la vijana kuamka katika mustama huyu wa dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa ni vigumu sana shekhe kwenda kumrekodi mtu hutuba ya Ijumaa, kwenda kumfanyisha video clip, kwanza alikuwa akwambia ni haramu, ni pita kabisa kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini leo kazi ni nyepesi. Kijana leo ukiangalia tuna ma TV zaidi ya 12 ambazo leo zimefunguliwa, lakini nani role model wao?
Kabisa.
Mahane. Hata kama mtu atakataa, lakini ndio hivyo, unaona, na si kwa kujisifu, na pengine anaanza akakuja mtu akafanya zaidi ya Mahane, na mimi lazima nikubaliane na hilo kwamba huyu hata kama mimi nimetangulia, huyu amekuja na anafanya kitu kikubwa.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa upande wa vijana niseme mimi hawanidai kwa sababu nimewatengenezeeni njia.
Amin.
Ni jukumu lenu kunikubali wala kunikataa, lakini nachokuombeeni kwenu ni kuniombeeni dua ili niweze kufungua milango mingine ambayo ni mikubwa na ni mizuri kwa faida yetu.
Ndio.
Nitoe tambihi kidogo. Mimi kwa Burundi nimeiheshimisha kwa upande wa TV online.
Ndio.
Ukiangalia mimi ndo kijana wa kwanza ambaye nilisafiri kwenda nje ya Burundi.
Ndio.
Zamani ni mashehe ndio walikuwa wakisafiri, ukisikia shekhe anasafiri kwenye kongamano Dar es Salaam, anaenda South Africa, lakini mimi ndo kijana wa kwanza pekee ambaye nimenyanyuka kama mtangazaji, hapana kama shekhe, kama mtangazaji wa Kiislamu katika nchi ya Burundi.
Kabisa.
Nimeenda South Africa, nimeenda Dubai, na alhamdulillah nilipata nafasi ya kwenda mpaka miji mitukufu Maka na Madina, na nimekwenda pale katika Al-Kaaba, kufika Munawwara. Haya yote, hizi juhudi zote nilizozifanya, hizi kamera ndo zimenibeba. Ni mimi sasa, nia yangu itakuwa juu watu wanione, au nia yangu itakuwa ni juu Mungu anione.
Allahu Akbar.
Hii ni kukuonesha kwamba sina deni katika upande wenu. Mimi nakumbuka kuna kipindi ni moja katika tukio langu lizito ambalo mimi nilikutana nalo, na pengine wewe hujawahi kukutana nalo, na pengine hakuna mtangazaji yoyote ashawahi kukutana nalo. Siku moja ananiambia uende ukamfanyishe kipindi Dr. Janabi. Ukiangalia Dr. Janabi ni daktari wa rais aliyokuwa Rais Kikwete, ndo daktari wake. Ukiangalia Dr. Janabi ndo daktari ambaye aliyemtibu, alikuwa karibu na hayati Magufuli. Ukiangalia Dr. Janabi ni daktari ambaye yeye na rais wa Tanzania Mama Samia ni hapa na hapa. Ukiangalia Dr. Janabi ndo mmoja katika madaktari watano pale katika hospitali ya Muhimbili.
Allah.
Hamza Mahane, wewe ndio ukamfanyishe kipindi. Sio jambo rahisi Sheikh.
Kabisa.
Ndio maana mimi nasema hamdidai. Wallahi nilifanyisha kipindi, Dr.
Kweli.
Janabi mwenyewe alifurahi.
Ndio.
Tujitahidi kadri na hali Sheikh, tuipambanie dini ya Mungu.
Inshallah.
Tuipambanie kwa sababu haya ambayo nitayafanya wala wewe unayafanya, amini kuna watu wako wanatazama hizi facts ambazo tunazozitoa. Alikuja Sheikh wetu Nurdin Kishki, alipoingia Burundi, kijana nambari 1 alikuja kumtembelea ofisini kwake rasmi. Mimi alikuja kwenye Al-Huda na alinitembelea na nilifanya naye vipindi na aliona juhudi zangu.
Kabisa.
Vijana wako wengi, lakini alifurahia na ile, na mpaka nilipata mwaliko wa kwenda kwake Dar es Salaam, na nilikaa kwake na nilisoma na nilifanya. Kumbe nyinyi amnidai, Waislamu wanidai, nia yetu tutie nguvu moja, wallahi tuutangaze Uislamu.
Ndio. Tunashukuru sana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane na kishehe wetu, kiongozi wetu wa Al-Huda TV Burundi, Hamza Mahane. Twende tukafaidike sisi sote. Kiongozi anatuambia akhera ni kwenda na kukogotana, lakini tutakogotana vipi? Ni pindi ambapo tutakapofuata vitengo ambavyo vitakavyotusaidia sisi sote. Safari ya Al-Huda si Al-Huda mwenyewe tu, ni mimi na wewe, baba na mama, mtoto na dada. Hii ni tangazo kwako tu, tunakukaribisha katika safari ya miaka 5, uje ufurahi. Hata kama hutokuwa na mchango, lakini uwepo wako ni muhimu zaidi. Hata kama utakuwa na mchango wako lakini afya yako haikuruhusu, mchango wako ni bora zaidi na utakuwa umechangia katika hiyo safari ya miaka 5. Kiongozi wetu tunashukuru sana. Kipindi chetu hakitodumu sana, tunakuacha uendelee na mambo mengine, sababu kwa sasa hivi tunajua utakuwa umepungua bilo 15, alafu mwili wenyewe wasiwasi, kula kwetu kwenyewe ni kwa bahati nasibu.
Hatari sana.
Tunamwomba Allah akujalie, akuzidishie, akuongoze. Mimi ni mtu wa kwanza nikisimama usiku, wallahi siwezi kukosa kukuombea dua. Na kila siku nakuombea dua, sababu kufanikisha kwako wewe mimi nitasikia furaha sana.
Mashallah.
Kamera inavyochukua inachukua mimi na wewe na wale wote, lakini maendeleo yako ni bora zaidi. Kama sikufanyikisha mimi hapa duniani, najua akhera huwezi ukaniacha Sheikh, sababu tunakimbia sisi wote pamoja.
Inshallah.
Allah azidi kutuweka, Allah akuongoze, akulinde na matatizo ya njiani, akuongoze, akupitie katika njia ambazo zitakuwa nzuri, asikupitie katika njia ambayo utakutana na mitihani ije ikakupunguza imani Sheikh. Basi tunatoa shukrani za dhati. Endelea kufuatilia Al Huda TV Burundi pamoja na TV zote, Rais TV na Al Badru TV. Tumekuletea tangazo hili na uzinduzi huu. Basi tunakusubiri kwenye tarehe 12 mwezi wa 7 kuanza saa 1 asubuhi mpaka saa 5, saa 6 tunafika.
Saa 6 tunamaliza.
Mpaka saa 6 tunamaliza. Kwa hiyo nyie wote wa mashirika, wa mama, wa baba, ile siku iwe siku special. Tutembee katika ardhi hii ya Burundi mpaka dunia ishangae, iulize ni kitu gani kilikuwa kimepatikana Burundi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.